Usiku tulivu wa pwani ya Tunisia, upepo wa bahari ulileta sauti ya matumaini kutoka kwenye meli ndogo zilizokuwa zikielekea Gaza. Hiyo ilikuwa ni msafara wa Global Sumud Flotilla, ambapo zaidi ya mashua 40 zikiwa na dawa, chakula na matumaini ya kuondoa vizuizi vya muda mrefu vilivyozingira Wapalestina, huku kwenye mashua hizo walikuwepo wabunge, wanasheria, wanaharakati na hata vijana waliovunja mipaka ya hofu kwa jina la mshikamano. Lakini matumaini hayo yalitikiswa ghafla. Ripoti mpya imefichua kuwa shambulio la droni lililolenga flotilla hiyo mnamo Septemba 8 hadi 9 lililoiteka meli ya Family Boat yenye bendera ya Ureno liliidhinishwa moja kwa moja na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Taarifa kutoka kwa maafisa wa ujasusi wa Marekani ikiripotiwa na CBS zilisema shambulio hilo lilitoka kwenye manowari ya Israeli, hatua iliyoita uchokozi wa makusudi usio na ulazima, hasa zikizingatiwa kwamba wakati huo Rais Donald Trump alikuwa akijaribu kusukuma mazungumzo ya kumaliza vita vya Gaza. Wakati kamera za CCTV zikionyesha roketi ikipiga sita ya meli hiyo, abiria sita walikuwa ndani walinusurika bila majeraha, lakini walisalia na kumbukumbu ya droni iliyoshuka umbali wa mita chache tu juu ya vichwa vyao kabla ya kurusha kilipuko. "Niliona droni waziwazi, ilikuwa mita 4 juu ya kichwa changu," alisimulia Miguel Duarte, mmoja wa mashahidi. Flotilla yenyewe haikukaa kimya, kwani katika taarifa walilaani shambulio hilo kama kielelezo cha kutojali ambacho wamesema dunia haipaswi kupuuza, huku wakitoa wito wa uchunguzi huru wa kimataifa na uwajibikaji kwa wote waliohusika. Matukio hayo yamechochea maandamano duniani kote, hasa baada ya Israeli kuvamia flotilla hiyo wiki iliyopita katika maji ya kimataifa na kuizuia kufika Gaza. Katika operesheni ya masaa 12, jeshi la majini la Israeli lilikamata vyombo vyote 42 na kuwasafirisha wanaharakati hadi bandari ya Ashdod, wakiwemo raia wanne wa Italia tayari wameondolewa na kurejeshwa makwao, huku wengine wakisubiri mchakato huo. Hali ya kisiasa nayo imezidi kushika kasi, kwani Uturuki imetangaza kura raia wake 36 waliokuwa kwenye flotilla wanatarajiwa kurejea nyumbani kwa ndege maalum. Wakati huo huo, mashirika ya wafanyakazi nchini Italia yameapa kufunga kila kitu iwapo Israeli itaendelea na hatua hizi za kuzuia msafara wa kibinadamu. Kwa wapanda mashua wa Global Sumud Flotilla, tukio hilo halikuwa mwisho, bali ni alama ya mapambano ya kudumu. Kwao bahari haikuwa kizuizi, bali njia ya kupeleka sauti ya mshikamano kwa Gaza, kwani hata mbele ya makombora na vizuizi vya dola zenye nguvu, dunia sasa inasubiri kuona, je, kilio hiki cha ujasiri kitavunja ukimya wa kimataifa?